Karibu sana katika kujifunza neno la Mungu. Na leo nina ujumbe mzuri ambao Mungu amenipa kusema na wewe, na jambo hili linaweza kuwa ni jambo ambalo linaweza kukusaidia hasa katika mahali unapoelekea. Jina langu naitwa Pastor Francis Kenneth. Leo nataka nizungumze kwa habari ya usimseme mtu usiyemjua. Watu wengi huwa wana tabia ya kuzungumza mambo bila kufikiria. Ukiwa na tabia ya kuzungumza mambo bila kufikiria, kwenda kwenye hatima yako huwa kunakuwa kunapunguza baadhi ya vitu. Kwa mfano, unaweza ukamsema mtu lakini kumbe muujiza wako upo ndani yake. Kila mtu unayemuona ana kitu ambacho anaweza kukusaidia katika nyakati yake. Si kila unayemuona hana umuhimu wowote. Kuna muda mwingine hata ambaye hana kitu ana umuhimu mkubwa. Hata siku moja usijaribu kumdharau, kwa sababu unapohitaji kuvuka utamhitaji yeye. Na kuna wakati ambapo wewe unafanyika kuwa muhitaji na yeye anafanyika kuwa muhitaji. Na ukijua hicho kitu kwamba tunategemeana kwenye maisha, utakuwa na discipline kubwa ambayo hautaweza kumsema mtu usiyemjua. Watu wengi wanapoteza miujiza kwa kumsema mtu asiyemjua. Kumbe mtu ana uwezo kuwa amebeba kusudi la maisha yako, lakini kwa sababu ya uelewa mdogo tulionao na maarifa madogo tulionayo, unajikuta unamsema kwa mabaya au unamzungumza kwa mabaya au unarusha kashfa, lakini kumbe hatima zenu mbele zinalingana. Na asilimia ya watu wengi wamewapoteza watu hawa. Jifunze kuishi na watu vizuri ili uweze kukaribia muujiza wako. Kupata pesa kunahitaji watu, kutajirika kunahitaji watu, kufanya biashara kunahitaji watu, kupata mme unahitaji mtu, hautaki kupata jini. Kwa hiyo usimseme usiyemjua. Anaweza kawa ni kielelezo halisi ili wewe uweze kufika. Mimi nakuomba wewe ambaye umesikia maneno kama haya ambayo Mungu amenipa kusema nawe siku hii ya leo, naomba maisha yako yasibaki kama vile yalivyo. Badilisha mtazamo wako. Jua tupo katika nyakati ambazo tunaishi katika kutegemeana. Kizazi kilishabadilika tayari. Almost kila mtu ni wa muhimu kwa nyakati yake. Hakuna mtu ambaye sio wa muhimu. Ukijua hii, una uwezo ukaishi maisha mazuri sana na ukashangaa kuna baadhi ya shida zikupati kwa sababu umeshaweka misingi iliyo bora na misingi iliyo tayari. Mimi nakuombea Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu.